Kubwa ambayo unaweza ombea ndoa nzuri ambayo inatakiwa kusindikizwa na zabihu.
Belela,
Kwa sababu
belela nkosi na Yuda, belela, belela, belela libanga na ntalo, belela mosungi na bato, belela, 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 oh. Belela, belela. Moïse abelelaki Yawe, Elia abelelaki Yawe, na biso tobeleli yo lelo. Belela, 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 oh. Belela, belela, belela libanga na ntalo, belela, belela, oh. Belela, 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 belela. Elia abelelaki Yawe, Moïse abelelaki Yawe. Belela, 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 oh Nzambe na bikamwa. Belela, belela, belela libanga na ntalo. Belela, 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 belela. Awa tozobelela Yawe mpona mboka na biso, tozobenga ye mpona ekolo na biso. Soki oza na souci ya mboka oyo, benga ye. Il s'appelle El Shaddai. Shuka utende Bwana.
C'est toi. C'est toi le prince de la paix. C'est toi le prince de paix, Seigneur.
Shuka utende, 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 shuka utende.
Haya ni maombi ya kumwambia Bwana ashuke atende.
Shuka utende, shuka utende Bwana, shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende, shuka utende Goma, shuka utende, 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 shuka utende.
Zaka. Mungu anafurahi na Mungu ajibu maombi yako. Mtu mmoja alete amen zaidi ya kawaida. Ali tukiwa chini tusome Malaki 3:10. Biblia inasema mlete zaka kamili nyumbani kwangu nitawabariki. Ni vesi ambayo kila mtu anazoea. Ni mwezi ambao tunafundisha juu ya sacrifice. Tutamaliza mwisho wa mwezi. Lakini acha niseme kwamba kwa hali ya wasiwasi tunayo na vita, Mungu atatushindia. Katika tu kumwabudu kuna vitu Mungu atafanya. Na anasema nikwambie usiogope. Muache kupartager ma message za haine, kupanda chuki ndani ya watu, msije mkajiletee lukubwa. Muache kurudia kwa nyumba usiku sana. Muache kutumiana message za kuogopeshana na muache ukabila. Mungu hapiganiake watu wa chuki. Mungu anawasaidia watu wenye roho ya upendo. Yule anayekaa karibu yako ni ndugu yako. Salimia 5 personnes, mwambie uko ndugu yangu. Mwambie kwa hali yote unaojisikia, you are my blood brother, my blood sister. Yule anayekaa karibu yako ni ndugu yako. Hakuna aliyechagua kabila na hakuna aliyechagua fasi atazaliwa. Lazima kuonesha upendo kwa kipindi hiki kwa jirani ambaye hajiwezi, hana pesa ya kula chakula. Ni wakati wa kuonesha wengine upendo. Mtu mmoja aseme amen. Kuna aina 12 ya sacrifice au zabihu. Nitaenda haraka. Ya kwanza inaitwa malimbuko, premise. Premise ni zabihu au ni sadaka ambao unatakiwa kutoa wakati Mungu anakubariki kazi. Mali yote ya kwanza ya ile kazi lazima kumpatia Mungu. Ukipokea ya pili unaweza kutosha cha kumi, lakini sehemu inakuwa yako. Watu wengi walishindwa kwa sababu hawakujua kuheshimu malimbuko. Hata kwa Israeli Mungu alikuwa anasema mzaliwa wa kwanza utamtoa kwa Bwana. Waliojua siri ya kupatia Mungu premise, kazi zao zilisitawi na hata zikiisha Mungu alifungua kitu kingine. Sadaka ya pili inaitwa ya shukrani. Malimbuko naisoma kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26. Sadaka ya shukrani ni ile ambayo tunajua sote. Kwa Zaburi 50 au 50 23 inasema mtolee Bwana zabihu za kushukuru. Mshukuru Bwana kwa zabihu. Ametulinda, ametuokoa, ametusamehe dhambi. Anakupa ndoa, anakupa watoto, anakupa pumzi. Kwa ajili ya ile tu mwambie Mungu asante. Unapokwenda kushukuru, usikamate microphone kushukuru mikono wazi. Itakuwa iko shukrani, itakuwa ni kumshimanga Mungu. Wengi wameifanya kwa sababu hawajafunzwa maana ya kile. Biblia inasema vizuri, anayempatia Mungu zabihu za kushukuru anamtukuza Bwana. Na hii lazima kuifanya usiku na mchana. Sadaka ya tatu ni sadaka ya kuangalia mayatima na wajane.
Kitabu cha Yakobo sura 1 kenda kushuka. Una yatima, una mjane karibu yako, usikule alafu useme Mungu ubariki wajane na mayatima. No. Hakikisha pia unasaidia mjane, unasaidia yatima, ni sadaka. Sadaka ya nne ni sadaka ya matumizi ya kazi ya Mungu. Luka sura 21. Tunapokwenda kumtolea Mungu hapa, hatumletee makombo, tunaleta kile kitu Mungu alitubariki ili tuifanye kuwa matumizi kwa kazi ya Mungu. Sadaka ya tano ni sadaka ya kumshirikisha aliyehubiri. Wagalatia sura 6 nasema hivi, anayekulisha neno unapaswa kumshirikisha kwa baraka zako zote. Na pia maandiko yanasema kumbariki anayekulisha neno si kumsaidia, lakini ni droit yake. Kuna sadaka ya tano, ya sita kwa wale ambao wanaandika, haiandikwe kwenda kumwona mtumishi wa Mungu mikono wazi. Kila mtu aliyefunzwa anajua siwezi kwenda kumwona mtumishi wa Mungu mikono wazi. Samueli wa kwanza sura 9 mstari wa kwanza kushuka. Sauli na mtumishi wake wakasemezana, tutaendaje kumwona mtumishi wa Bwana mikono wazi? Lazima katika maisha ya kiroho ujifunze kile kitu ili kwamba upate kitu kidogo kutoka Bwana. Na watu wengi wanatazamia kupata vitu kutoka watumishi wa Bwana wakati wao ndio wangelifanya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya changizo. Matendo ya Mtume sura 6 mstari wa kwanza kushuka. Wale walifanya changizo wakahudumia mwili wa Kristo. Changizo ni sadaka za kujitoa hadharani tu. Mtu anasema nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Hata wakati wa Daudi alipomaliza kununua kiwanja na ikabidi ajenge kanisa, Mungu akamkataza akamwambia, wewe hutanijengea, mikono yako inajaa damu, lakini Suleiman atanijengea. Na Biblia inasema alifanya changizo, akaambia watu kila mtu alete kile alicho nacho, na yeye mwenyewe akatoa zaidi. Hii imefanyika kuanza Agano la Kale mpaka sasa. Sadaka ya kufuata ni sadaka za kulazimishwa, si za hiari, kulazimishwa. Hapa ndio kunatokea shida kwa watu wengi. Wanaweza penda wamlazimishe Mungu atende, lakini wao Mungu asiwalazimishe kwa kumtumikia. Kuna sadaka ambazo Mungu anakulazimisha, hautaki kuzipana, lakini Bwana anasema kwa ajili ya jambo fulani fanya hivi, ili aone utakubali au utadharau. Kutoka sura 25, Israeli wako ndani ya jangwa na ilibidi wajengewe sanduku ya agano. Bwana akamwambia Musa, waambie walete dhahabu, waambie walete kitu fulani, waambie. Manake Bwana akaweka na jina na shurti ya kuleta kitu fulani kwa kila jamaa ya Israeli. Lakini pia ukisoma Mwanzo 22 mstari wa kwanza, Bwana anamlazimisha Abrahamu, nipe Isaka. Aitoke katika moyo wa Ibrahim. Lakini Bwana anamlazimisha, anamwambia nipe Isaka. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 10, Eliya anamwendea mjane wa Sarepta, anamlazimisha, nipe maji, nipe chakula nikule nyumbani kwako. Haitoke katika moyo mpaka mjane akasema, kama Bwana anavyoishi sina chochote, nabaki na mkono moja ya unga nile na tukufu. Lakini Bwana anamlazimisha. Kunatokea shida katika hii sadaka ya kulazimisha. Bwana hawezi lazimisha kila mtu. Mungu anaweza lazimisha mtu mwenye yuko na intimite naye. Kwa hiyo kuna wakati mwingine manabii wa uongo wanaitumia, lakini hii ni neno la Bwana.
Mungu ndio anasema fanya hiki na hiki. Kuna sadaka nyingine inaitwa ya kukamilisha unabii au ya kuteka mateka kitu ambacho Mungu amekuahidia. Nisijue niseme namna gani hapa. Kukamilisha. Waamuzi sura 6 utasoma nyumbani. 23. Kama ni wewe, niruhusu nijenge madhabahu, nifanye zabihu. Na hii akamwona, kumbe si mwanadamu, ni Bwana alikuwa anaongea na mimi. Wakati pia malaika amemtokea mke wa Manoa, wanafanya sadaka. Angalia, kuna kazi kubwa ambayo unaweza ombea, ndoa nzuri ambayo inatakiwa kusindikizwa na zabihu, kwa sababu Bwana amemwambia Kornelio, maombi na sadaka zako zimenifikia. Manake mahali kunaenda maombi lazima kusindikizwe sadaka, kwa maana kuna ingine baraka tunaipata tu kwa kuomba, ingine kwa rehema za Mungu. Kuna ndoa zingine zinakuja tu kwa sababu zingilikuja, lakini zingine zinakulazimisha gharama, zingine zinakulazimisha kupanda mbegu. Nimeshaitafuta siku ya kutosha, nini nitafanya kwa ajili ya hii? Na Mungu anapoona katika moyo mkunjufu unaifanya, mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Sadaka za kusindikiza hitaji. Sometimes tunaweza omba, tunafunga na tuone majibu. Kumbe Bwana alisubiri tutoe sadaka. Kaisema kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hakuomba wala hakufunga, lakini Bwana akamtoa mwana wake wa pekee. Lakini sikiza, katika aina zote za sadaka zinaweza leta baraka kwa njia usiyoitegemea. Unaweza toa pesa na Mungu anakuepusha mauti. Wewe unafikiri pesa tu italeta pesa, kumbe kwa njia hii Mungu alikukinga bila kujua. Tumefundisha hapa. Unaweza toa pesa kwa Mungu inakuletea ndoa, unaleta pesa kwa Mungu inakupatia ukingo. Manake unaweza toa, lakini njia ambayo baraka itakuja mwachie Mungu mwenyewe. Zingine tunatoa tunasema, mbona hatujaona kitu tangu tumetoa? Kumbe tungepigwa masasi juzi, kumbe watoto wangefanya ajali, kumbe ingelikuwa hivi na hivi, lakini Mwenyezi Mungu akatukinga. Leo kuna ile nitagusa kwa dakika kidogo sana, inaitwa cha kumi. Sema cha kumi. Rudilia, sema cha kumi. Utaratibu na kawaida hizi ambazo nitazifundisha kwa cha kumi, usisahau maisha yako yote, huenda itakuwa mwanzo ya baraka. Kwa nini tutoe cha kumi? Ya kwanza ni signe ya reconnaissance. Sikupata juu niko na akili kushinda kila mtu. Sikupata juu nilisoma kushinda kila mtu. Nilipata kwa neema ya Mungu. Na vile ni kwa neema ya Mungu, acha nimpelekee cha kumi. Tutoe kwa sababu gani? Sababu inaandikwa, leteni zaka kamili nyumbani kwangu. Inaandikwa. C'est-à-dire payer la dîme, c'est une recommandation, c'est un commandement à respecter. Si kitu cha watu kujitungia, imeandikwa kuleta cha kumi. Ya tatu, ili nyumbani kwa Bwana pasiwe njaa, ili watumishi wa Mungu wasipate tatizo. Ya nne ni kwa maana hata Mungu kwa amri 10 zake alitupatia amri moja kama cha kumi, amri ya upendo kuliko yote, nasi lazima kumpatia cha kumi. Kuna consequences sita kubwa kwa mtu yeyote ambaye hajui kutoa cha kumi. Ya kwanza, maandiko nasema pepo alaye atafata maisha yake. Utakuwa unatumika mingi lakini hautafanikiwa. Faida ikifika, magonjwa yanafika. Faida ikifika, unapoteza kwa njia usiyoifahamu kwa sababu hutoi cha kumi.
Ya pili, Mungu anakuwa anapagaa uchafu kwa sura yako ili usikubaliwe. Mungu anakuima kibali kwa sababu hautoi cha kumi. Ya tatu, utakuwa unaishi baraka za kukatika. Manake leo unagusa $100, après 6 mois tena unagusa tena ingine $100. Hautagusa baraka za kuendelea. Ya nne, uzinifu unaweza acha, uongo unaacha, wizi unaacha, lakini usipotoa cha kumi ufalme wa mbinguni hutaingia. Kwa maana imeandikwa, mwizi hataona uzima wa milele. Usishtuke Mungu anakuambia ondokeni, maana sikukujua. Kwani Mungu anasema mumeniibia mimi. Ya tano, usipojua kuitoa cha kumi, unaishi maandiko mkichwa, lakini maisha yako haitaonekana. Unaishi tu maandiko, Mungu anainua, Mungu anatendaka, lakini kwako haitaonekana kwa sababu haujui kutoa cha kumi. Wengine wanaitoa lakini wanaitoa vibaya. Kuitoa vibaya maana yake nini? Kutoa cha kumi vibaya ni kuitoa mara moja moja. Hii mwezi nilikuwa mwaminifu, hii juma mwaminifu, lakini miezi ingine ya pili inaishia pale. Wakati umeacha kuitoa cha kumi, Mungu anakutosha orodha ya watu ambao ni watoaji wa cha kumi, wanatoa vibaya. Wengine wanapeleka cha kumi kuchumba za maombi. Si cha kumi, hii ni ujinga. Unapoipeleka kwa chumba za maombi haihesabiliki, haijulikani. Mungu anaweka ukamilifu, anasema ni kuhani kwa nyumba ya Bwana anatakiwa kuikamata cha kumi. Haiko kila mtu, kwa sababu mtu mwingine akichukua cha kumi na hajaombewa kwa ile kazi, anajiletea laana juu ya ingine laana. Wengine wanaitoa vibaya, wanaipatia mayatima na wajane. Cha kumi hapewe yatima, cha kumi hapewe mjane, cha kumi wauze vitu mkanisa, aseme hii bafle nilitiaka ni cha kumi. Hii si cha kumi, ni mambo yako unaifanya. Wengine wanaitoa vibaya, baada ya kutoa cha kumi wanaenda nungunika, wanaenda sema nilitoa hiki na hiki, na ile cha kumi inakuwa haina nguvu yoyote ile. Lakini sikiliza, namna gani tunaweza kuitoa cha kumi? Hatutoe cha kumi mwisho ya mwezi au dimanche, tunaitoa siku tumeipata. Ukisema uanze kuweka cha kumi, itafika wakati ambapo unaikula mwenyewe. Ya pili, mbele ya kutumia pesa tulizobarikiwa, tunafunga sehemu ya kumi ndani ya bahasha, mwa envelope, tusipatie Mungu makombo. Ya tatu, tunatoa cha kumi kwa kusindikiziwa na maombi. Maana huwezi ukapatia mchungaji cha kumi akwambie merci, no. Hakuna kitu unampa. Cha kumi unaipatia Mungu wa mbinguni. Acha nikwambie, hata ile cha kumi niliitoa kule Katoliki nilikuwa, hata ile cha kumi uliitoa kule kwa Temo ulikuwa, hata cha kumi uliitoa wapi ulikuwa. Wewe uliitoa kwa ajili ya Mungu, mengine usifuatane nayo. Kwa sababu chochote ambacho nimefanya kwa ajili ya Mungu, usiniambie kwa sababu ni Wakatoliki manake ile cha kumi Mungu alikuwa hajui. Mimi nimetoa kwa ajili ya Mungu. Na lazima Mungu angalie nia nilikuwa nayo na ikuwe mlango wa baraka kwangu. Mtu mmoja aseme amen. Tunatakiwa kuitoa cha kumi, hasa watumishi wa Mungu wengi sana. Hii nimeiona mara mingi, haiko hapa tu. Wakristo wanaweza simama wote na cha kumi, hakuna mtumishi utaona anasimama. Ni wachache nao hapa wanaojua maana ya kile kitu na maisha yao yanabadilika. Watumishi wengi watakufa na upako na madeni kwa sababu ile siri ya cha kumi hawajui. Wanajua hii ni ya Wakristo, na Mungu analazimisha cha kumi kwa kila mtu. Ujazwe, utabiri, uhubiri, chochote utakachokifanya unatakiwa kuheshimu cha kumi. Wengine hivi tunahubiri, ataamka kwanza kutoa cha kumi, mwezi mbili tatu anaacha, maisha yake yanakuwa ya kawaida.
Fedha gani za hatari za kutoa cha kumi? Kuna fedha za hatari. Pesa ya dot ni pesa ya hatari. Hata mwanze commerce na pesa ya dot ni vigumu ifaulu. Hata wapatie ng'ombe tano ngapi, kuna nguvu inakuwa inatembea kwa zile pesa. Alafu akiwaoea, kabla mfanye vyote, mnapaswa kuweka sehemu ya Mungu pembeni. Hakuna mtu ameifanya hapa kanisani hata mmoja. Watu waijue, watu wanajua tu kama kuolewa si ni kawaida. Wanaweza heshimia leta, wanaheshimia myomba, wanaheshimia shangazi, wanamuima Mungu nafasi. Sasa yule alienda kuolewa kule anazaa watoto ambao wanavimba vimba tumbo. Alaye amekaa ndani ya watoto, kazi yao ni kukula tu watoto wanenepe. Na ile nyumba inakuwa ya fujo usiku na mchana, kwa sababu Mungu hakupewa sehemu yake. Pesa ya pili mbaya zaidi ni pesa za urithi, heritage. Wenye hizi pesa wanakufa, lakini roho zao zinabaki kwa pesa, na zinaweza fanya jamaa inauana uana kama mjue siri ya ile heritage. Wanaweza fanya, wanawaachia pesa na mnakufa na zile pesa zikufanya kazi, kwa sababu hamkujua kwamba ni pesa zenye shida. Kwa hiyo usifikiri kwamba unaweza uwa mtu bakie na mali yake, haitakufalia kitu. Urithi hawaikamate kwa nguvu. Urithi wanaandika, mtu anaichukua. Naye asipokuwa na maombi, kuna roho inamfuata na inamuua. Kwa hiyo pesa ya heritage ni pesa ya kutoa cha kumi haraka sana. Pesa ya tatu mbaya zaidi ni ya kuuzisha viwanja au nyumba. Hawauzishake nyumba kwa kuanza biashara, wanauzisha nyumba kwa kuuza nyumba nyingine. Ukianza biashara utashangaa unabakia maibobo barabarani, kwa sababu kuna roho fulani inafuata zile pesa. Ndio maana mtu akiuzisha nyumba, akiuza nyumba kwa Kiswahili kingine, lazima baada ya kukiuzisha unapatia Mungu sehemu ya kumi. Hatujaiona hapo. Ndio utaona mliingia watu maelfu, lakini cha kumi haikuenea dola 100, 200, 300. Wakati mwingine walitoa 200,000 francs, 300,000 francs. Maana yake wanafanya Mungu ni wa mamieti. Mungu astahili. Kuna kanisa moja ya mchungaji akanambia, apotre, sie kwa juma cha kumi ni $22,000. Kwa juma $22,000. Sasa kwa juma yenyewe mueneze $200, $300. Ni kanisa maskini ambao watu hawatafanikiwa. Ni moja kwa kumi ndiye nimeona mtu anaweza simama, alibarikiwa $2,000 analeta 200, 20,000 analeta 2,000, moja kwa kumi. Iko rahisi sana ku $10,000, ku 10,000 francs unaangalia unasema, hii 1000 francs nipe envelope. Unakuja sasa kubarikiwa $100,000, unaanza hesabia kwa sababu wanawake wanakumbukaka. Mwanamke anakuambia ushatosha ya Mungu, unamwangalia unamwambia ngapi? Aseme 10,000. Unasema 10,000 haiko kiwanja ndosho. Kisha unasema hii $50 pelekea intercession. Papa naye umpelekee isa. Hakukuwa nayo. Unaona kujiloka ya watu. Na hii ni nyingine sa muangalie ile marido ya mkanisa yenu. Cha kumi nishaitoa kiroho. Unaweka mfuko. Sasa njoo unakuya hapa ukanisa huko na rukaruka, Mungu uko anasema escrow, escrow, escrow. Kisha Mungu yeye peke anafungula mlango, unapata hypertension. Unatunzwa, unatunzwa, unaenda end $22,000, 30,000 hauponaki, maana kuziko naacha zote. Wewe unawaza unaiba mwenye anaiwa kila kitu. Ndio unaona watu unawaombea, mnaruka, mnajazwa, lakini hana mwanzo na hana mwisho. Kuna laana ambazo hazitoki. Laana hizi za chakumi hazitoki kwa kuombewa. Laana za kuwatukana watumishi wa Mungu haitoki kwa kuombewa. Kuna vitu vinafanyika.
Mtaomba mtajazwa na viatu itarefuka na hamna kitu. Tawakilia tu mtoto wa roi des rois, wanakuangalia viatu hakuna. Oh, mimi ni mrizi wa Abrahamu, mrizi wa Abrahamu, huna hata nyumba, unafika unakufa. Cha kumi abaichangaki msadaka se hii bo hii mie Mungu tu aikomprendre sa cha kumi. No. La dîme c'est la dîme. Pesa ingine mbaya nimeona ni pesa za kumpatia mtu bila kuzifanyia kazi. Ni pesa mbaya, usifurahie kupewa bila kufanya kazi. Wanakupatia $1000, $2000. Pesa za kupewa zinaishaka na ufanye kitu nayo. Kwa sababu wewe umezoea kupewa. Hazina hesabu. Unajua mtu mwenye anafaidika $2 kwa siku, $5 kwa siku, ndio faida yake. Ukimpatia $50 ya bure, anakushukuru sana. Anasema asante kabisa, kitu kama hiki nilikuwa sijakipata. Lakini mtu mwenye hakuna kazi anafanyaka, unaweza mpatia 50 anakuambia njoo yote. Hajui kama hii 50 ni makuta ya mwalimu Mkongo na ni makuta ya soda. Sasa njo mko naanza baimbia me banateseka wale bandugu. Unaipatia mtu bure na ajue valeur yake. Ukipewa zile pesa uende upeleke cha kumi kwa Bwana. Mwingine ataniuliza sasa na ration pale cha kumi. Nikasema na ration mnakuwa makizi zako gisi mimi nakuyoa. Mkila ration natosha kado. Kado. Aseme tusipoitoa cha kumi Mungu anatupagala kaka. Kaka ni Kiswahili nzuri. Nyei. Hapana itia Kiswahili. Utasikia harufu hapo. Si Kiswahili nimesema hata kwa ibada ya kwanza. Kiswahili iko na maproblemu ya trop. Tunasikia kaka quand même matière fécale. Mais kisha kwa tu Kiswahili rapport sexuel, en français c'est bien. Mais ukishusha tu Kiswahili Mungu atuhurumie. Sasa unaambia wakupagale ile nani kusura. Tena wakishasema kupagala manake ni ateketeke. Hata utie ile nyingine mnatiaka huku hautakubaliwaka dunia mzima. Kibali hautakuwaka na. Kwa shida sana. Na hapa kuna wizi wengi, wizi wa machakumi. Ba mwizi mebiko na majina ya Biblia. Jean Baptiste mwizi wa chakumi, Dorcas mwizi wa chakumi, Amani mwizi njo biko hapa. Na sasa si tunaomba Bwana utusaidie, ubariki kanisa. Mungu anaangalia mulunette prophétique, anasema kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni bamwizi. Mimi nilipoijua siri ya chakumi, maisha yangu kabadilika. Na kuna siku sikuwa napana tu chakumi, nilikuwa napana zaidi ya chakumi. Zaidi ya chakumi. Taona mwingine sasa nipane chakumi yae. Mungu naye ni mtu anajua maproblemu ya hii dunia hii. Mukaventi ntoshe tena de. Unafanya ile mafiere juu Mungu anakupatia nayo. Hii ilikuwa nafanya hapa ilikuwa mfano, simaanishe kama hii ni cha kumi. Ni mfano ndio nilikuwa nafanya kwa sababu nimeshaheshimu cha kumi. Kwa hiyo sitaki hivi naweka muofisi mfuko ukiniona mbiro huku nyumba hakuna kitu. Ile tutajuana nyuma. Kuna wakati tumeshindwa kuwatembelea kwa maana kibibilia hauwezi ukapokea mtumishi wa Mungu kwako na arudi mikono mitupu. Maandiko nasema ukimpokea mtumishi wa Mungu na alibarikiwa, anaacha baraka. Kama hakubarikiwa afanye nini? Akungute migulu aache laana. Kwa hiyo unaona mimi si kutembelea, naogopa kukunguta kwa sababu watu wengi unawatembelea hata maji ya kunywa. Ndio mimi nasema tusikungutiane miguu, tukutane mkanisa kwa sababu utakuja kulainiwa bure. Unaona wengine unaenda kwao wanaanza omba, kisha mwa ile maombi anaanza kuonyesha shida zake. Wewe pastor, baba asante kupokea baba nyumbani, baba papa zala isili. Mimi nishaona vitu mwa vile tu anafika mwa nyumba papa, hatutalala njaa. Makuta ya nyumba baba Mungu inaishi wanatatufukuza mwa hii chuma. Zile maombi mimi singo yake umalize. Kwa Sababu haiko wewe ndio unatakiwa kutafuta kitu pesa kwangu, unginibariki mimi kisha Mungu wangu akubariki. Sasa watu washaka renverser maandiko. Nini nawaua watu wengi ni umaskini na roho mbaya. Usiseme ulishakuwa tajiri au ulishabarikiwa na ungali unajua nombre ya manguo yako. Uko pauvre. Akikuiba moya na utaenda ukilti. Wewe peko na ile ya rose, ile ya rose, ile ya rose. Hauna kitu. Usiseme ulishabarikiwa na ungali unajua nombre ya maparcelle. Niliwaambia ibada ya kwanza tuliongea na mtu mmoja anaheshimia cha kumi sana. Kamuuliza unakuwa na nyumba ngapi? Asa, apôtre, ça c'est une question bizarre. Peut-être 93. Peut-être mais mimi nasahau vya mingi. Gérant ndio tuulize. Gérant anasema patron tuliuza ingine 5 mwezi ilipita hapa. Ni manyumba iko mikate. Mwenzenu ni manyumba ndio aliuza vile. Ingine 5. Mais wewe uko na fia nyumba ya kule Kilijiwe. Na uko unajitapa baere wakatoi. Wewe tulia. Baere wa kule Katindo mie huyo. Kuna boro yangu ya mbao. Ni serikali tu ya kabambi. Hatuyakuwa na kitu. Hatuna kitu. Usishitape ungali na inuliwa wakati ungali na viatu yenye wewe peke uko unajitapia kiatu à ces 2 ans. Unaita mkwato. Unaona hii 2 ans aboma nyoka. Ushabarikiwa wewe. Hauyabarikiwa wakati yenye ungali na surveiller watoto sabi kuna kula. Uko na bapita, usime Jackie, usime Jean Paul. Ujikaze, dunia inaharibika, insecurity. Watoto wakishabarikiwa hata mboga wagabule. Watoto wakishabarikiwa mnyumba, watoto wa chakula wamalize. Après tu kukula chakula wanaanza kupigana manyama alagere commencer minofu. Me weye watoto yako wanamaliza, unasema se nilizalaka. Fisto analambulaka kidogo tu analambula. Fisto alambule hamuna kitu. Sasa hivi Mungu atakubariki, nafasi ya kuwekea hautapata. Msimame twende. Simama.